Hili ni baraza la wafanyakazi la manispaa ya Ubungo ambalo ni maalum kwa ajili ya kupitia mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/2025, na ni takwa la kisheria. Sheria ya bajeti inatutaka kila tunapokuwa tunajadili mpango wa bajeti kushirikisha wadau mbalimbali, makundi mbalimbali, likiwemo na baraza la wafanyakazi la halmashauri. Na sisi tumeona leo tufanye hivyo ili kusudi tuweze kupokea na kusikiliza maoni yenu kwa lengo la kuboresha bajeti yetu. Kwa hivyo nitamkaribisha afisa mipango ili aweze kuwasilisha mpango wenyewe.
Kuwasilisha rasimu ya mpango na bajeti ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na muda nitaomba kama unaweza kuridhia kiti chako niwapitishe maeneo manne. Eneo la kwanza nitapitisha sehemu ya utangulizi, nitapitisha pia sehemu ya kwa uchache mapitio ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 22/23 na mapitio ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 23/24 ambao ni nusu mwaka, na hatimaye tutaenda kwenye eneo la msingi ambalo ni makadirio ya mapato na matumizi ya manispaa ya Ubungo kwa mwaka 24/25, na tutaenda kuangalia sehemu ya makadirio ya mapato ya ndani kwa maana ya vyanzo vyote, lakini tutapitia na miradi ambayo imekadiriwa kutekelezwa katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mpango na bajeti ya mwaka 24/25 yameandaliwa kwa kuzingatia maeneo makuu yafuatayo. Moja ni mwongozo wa maandalizi ya mpango wa muda wa kati na muda wa bajeti MTF kwa mwaka 24/25 uliotolewa na mwezi Novemba mwaka 23. Tumezingatia sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015. Tumezingatia pia maelekezo yaliyotolewa katika ilani ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025. Pia tumezingatia utekelezaji wa malengo makuu ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2025. Tumezingatia pia vipaumbele vilivyotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa kuzindua Bunge la 12 Dodoma tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, ambapo pamoja na mambo mengine ameelekeza kupunguza kero na kusogeza huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tumezingatia mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 ambao unaisha 25/26. Kadhalika tumezingatia malengo endelevu ya maendeleo SDGs ya 2030, vipaumbele vya halmashauri, lakini pia tumezingatia mpango mkakati wa 22, 23, 24, 27, 28 na maagizo mbalimbali yanayotolewa na viongozi wakati wa ziara na vikao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya yameandaliwa kwa kufuatia utekelezaji na uamuzi wa serikali wa kupeleka madaraka, majukumu na fedha katika serikali za mitaa. Halmashauri imetenga fedha kwa kuzingatia mahitaji ya wananchi katika maeneo yao. Kwa mantiki hiyo, mipango na bajeti ngazi za mitaa, kata na vituo vya kutolea huduma kama shule, zahanati, vituo vya afya na hospitali imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha mapendekezo ya mpango na bajeti ya manispaa imezingatia utekelezaji wa miradi michache iliyofanyiwa uchambuzi wa kina na management, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha miradi ya muda mrefu inakamilika na kutoa huduma, kurudisha miundombinu ya barabara iliyoharibiwa na mvua nyingi za msimu katika mitaa na miradi michache ambayo imetengewa fedha ili iweze kukamilika kwa wakati, badala ya kuwa na miradi mingi ambayo haikamiliki kwa wakati na bila kutoa na tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, Upande wa vipaumbele, halmashauri imeainisha maeneo matano ya vipaumbele. Cha kwanza ni kuboresha makusanyo ya mapato ya ndani kwa kuzingatia malengo yaliyomo katika rasimu ya mpango mkakati wa halmashauri wa 23/24 27/28. Manispaa ya Ubungo imepanga kubuni, kusimamia na kuimarisha ukusanyaji wa vyanzo vya mapato ya ndani, ambapo miradi michache ambayo imeainishwa kama ifuatavyo. Tunatarajia kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya kituo cha mabasi cha Magufuli, kuboresha masoko ya Shekilango, Sinza, Mburahati, Mabibo Garment na Mabibo, kuanzisha business center eneo la Midizini kata ya Manzese, kujenga kituo cha mikutano simu 2000, kuanzisha vitega uchumi kwenye maeneo yanayokuwa kwa kasi, hasa kuzingatia uwepo wa vituo vya mwendokasi kwa kujenga frame za maduka maeneo ya kata Kimara, Saranga, Mbezi na Msigani. Pia kuna kujenga maegesho ya magari makubwa na madogo kwa kuzingatia barabara ya Morogoro na maeneo yanayokuwa na mwingiliano na mkusanyiko wa watu wengi. Ili kuweza kutekeleza miradi na shughuli hiyo, manispaa itatenga fedha kupitia bajeti zake za kila mwaka, itaingia ubia yani PPP na wawekezaji kuwekeza mitaji yao katika mojawapo ya miradi pendekezwa na pia kutumia municipal bond. Miradi itakayoanza kutekelezwa ni ile itakayoonyesha matokeo ya haraka baada ya kufanya uchambuzi yakinifu wa gharama na muda wa kurudisha gharama za kuwekeza na kuona njia ipi itakuwa sahihi kati ya kutekeleza na manispaa au kwa njia ya PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la kipaumbele namba 2 ni kuboresha huduma za kijamii katika sekta ya afya na elimu. Katika kuboresha huduma za kijamii, manispaa imepanga kufanya yafuatayo: kuongeza kasi na kuboresha ukusanyaji wa taka katika manispaa, kukamilisha ujenzi wa zahanati ya Msakuzi, kujenga jengo la kuhifadhia maiti katika hospitali ya Sinza, kutengeneza madawati 7,000 kwa shule za msingi zenye upungufu mkubwa, kufanya manunuzi viti na meza kwa upande wa elimu sekondari 9,000 kwa wanafunzi wa sekondari, lakini pia kukarabati na kujenga vyumba vya madarasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipaumbele namba 3 ni uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Kutokana na hali ya uharibifu wa miundombinu ya barabara inayosababishwa na mvua nyingi msimu huu, manispaa itatenga fedha kwenye mitaa kurudisha kwenye hali ya kawaida barabara zilizoharibika. Halmashauri inatarajia kutekeleza yafuatayo. Moja ni ukarabati na kujenga barabara katika mitaa na kata na kujenga vivuko. Eneo la 4 ni kuimarisha utawala bora. Katika kuimarisha utawala bora, manispaa imepanga kufanya ununuzi wa kompyuta na printer katika ofisi za kata, kufanya vikao vya kisheria ngazi ya mitaa, kata na halmashauri, kusimamia utoaji wa stahiki za watumishi na waheshimiwa madiwani kwa wakati, kujenga uwezo kwa watumishi na waheshimiwa madiwani. Eneo la 4 ni kuimarisha usimamizi, ufuatiliaji na utoaji wa taarifa za utekelezaji wa shughuli za maendeleo kama ambavyo imeainishwa hapo. Katika mwaka wa fedha 24/25, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 134 milioni 862 304 240. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 93 milioni 495 304 240 ni ruzuku kutoka serikali kuu, shilingi bilioni 41 milioni 367 elfu ni fedha za makusanyo ya mapato ya ndani. Fedha za ruzuku kutoka serikali kuu shilingi bilioni 93.4 zinajumuisha kiasi cha shilingi bilioni 76.5 ikiwa ni mishahara na kiasi cha shilingi bilioni 1.3 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 15.5 ni kwa ajili ya matumizi ya miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu. Fedha za mapato ya ndani shilingi bilioni 41.3 inajumuisha mapato halisi kiasi cha shilingi bilioni 26 milioni 750 na kiasi cha shilingi bilioni 13.8 ni mapato lindwa na kiasi cha shilingi milioni 771.3 ni michango ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jedwali iliyopo hapo chini inaonyesha Hali ya makusanyo kwa maana makisio ya bajeti ya bilioni 134.8.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.